Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono hewani. Kwa majina yangu naitwa Blessing Jesse Matosha au Mama Mchungaji Jesse. Nimefurahi kuwafahamu, nimefurahi kuja nyumbani. Amina. Na mimi pia ni mtoto wa hapa. Kwa hiyo usiniangalie kijicho, na mimi nimekuja kwa baba na mama. Haleluya. Kwa kipekee sana tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema ya kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kukuta nyinyi mnaendelea na huduma, hamjachoka. Mnaendelea kumwazimisha Mungu. Msipozimia mioyo Mungu atawafikisha alikokusudia. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wetu, tumewakuta wako salama. Mungu anaendelea kuwapigania. Mungu awabariki sana kanisa, kuendelea kuwatunza hao watumishi wa Bwana. Nyinyi ni sehemu ya wao kufika hapa. Nyinyi ni sehemu ya wao kusonga mbele. Maono walionayo hawawezi kuyabeba peke yao, ndio maana mko nyie. Nyinyi mkiwa pamoja na wao mtafika mbali. Sisi kama familia tunamtukuza Mungu kwa sababu alitupigania, alitushindia. Kama mchungaji alivyosema, tulipita mambo mengi sana yenye kukatisha tamaa. Wakati nausikiliza wimbo huu nikasema asante Yesu kwa sababu kuna sehemu ulinivusha. Ni kweli sikutembea peke yangu. Kama ukitembea peke yako sidhani hata mwaka mmoja unaweza ukastahimili. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni wa neema, huwa anatupa nguvu ya kusonga mbele kila siku itwapo leo. Pale unapofika wewe kibinadamu unataka kukata tamaa, yeye anakuongezea mwendo. Pakiwepo na watumishi wa Mungu unaweza ukafaulu. Amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kutupa zawadi ya mtoto mzuri, lakini pia ni kwa sababu alituvusha kwenye kipindi hicho kigumu, na hao watumishi wa Mungu walikuwa pamoja na sisi bega kwa bega mpaka muujiza ulipotokea. Ni mambo mengi tumetabiriwa au ni mambo mengi watumishi wa Mungu wameyasema kwenye maisha yetu hayatokei, ni kwa sababu wakati mwingine hatung'ang'anii ule muujiza. Unaling'ang'ania lile neno, kumbe kuna hatua na wewe ulikuwa unatakiwa ufanye. Mungu ana nafasi yake ya kufanya na wewe pia una nafasi yako. Kwa hiyo ile nafasi yako unatakiwa uisimamie. Ni kweli umeambiwa utapata kitu fulani, usifurahie tu. Kumbuka kwamba kuna wakuu wa anga na wenyewe wanazuia, hawatamani ule muujiza utokee. Sasa nafasi yako wewe ni kung'ang'ania, mwambie Bwana, huu muujiza ni wa kwangu, ni lazima utokee kama neno lako lilivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamrudishia Mungu sifa na ushukurani siku ya leo, na Mungu awabariki.